Mimi hapa kama Justin Kessy, hii nayo elimu nyingine natoa. Yaani mimi kama Pedro pale Zanzibar naanzisha Mudathiri. Huyo huyo ambaye nyinyi mnaongea kachoka saa hii anakosea.
Kwa nini? Unahitaji
Tangu mwezi wa kwanza umeanza sije kuulizwa swali zuri kama hilo. Yaani unataka ufafanuzi. Shabalala acheze. Kwa nini Shabalala? Shabalala ana faida tatu. Boka ana faida moja kwenye timu ya Yanga. Atakachomzidi Boka Shabalala ni eneo la no, ana faida mbili. Ni eneo ambalo Yanga watashambuliwa mipira mirefu kwenye zile set pieces. Maanisha nini?
Sawa.
Sasa wanarejea wapi? Zanzibar 92.5 pale wanaitwa Guantanamo, si ndio? Ehe, New Amaan Complex. Sasa pale ni fungulia mbwa. Afe kipa, afe beki.
Afe beki.
Pacome Zouzoua mtamtaka ubaya.
Mechi kama zile sasa kocha anamuinua Pacome.
Hey.
Unafanya unaloweza.
Na wale Belouizdad wale ndio walikulaga chumba nne hapa.
Tupate.
Pacome sio mtu mzuri wewe. Pacome home.
Eh.
Aha.
Fanya unaloweza sisi tupate matokeo.
Hey. Na kwa nini ukamtese? Kwa sababu ungemstress. Pacome kule ungemstress. Sio mtu anayetaka mpira ukae sana yani mkae nao muda mrefu. Yeye anatumia muda mchache sana kufika eneo la hatari.
Kwa mechi kama ile Pacome ile ungemwona ajui kitu.
Sio vitu vyake.
Haina game kama
Yaani Yanga sare muingize sasa, mnataka mpate goli la ushindi.
eh.
Wametangulia kama vile unahitaji labda walau uchomoe moja upunguze nguvu yao.
Eh.
Ndio maana unaona mwalimu. Kwa mimi kwangu kocha Pedro kama nilimuelewa hivi, hakukuwa na haja ya kumtesa Pacome.
Ulimuelewa?
Kwanza Pacome ni wachezaji washindi, wao ni offensive mind. Ushaona anahangaika na kukabana kabana na mtu, sio kuja kusaidia, sio beki mbili, sio beki tatu kama kina Max.
Hamna.
Yes, na ndio maana walianza kina yani unaona Mudathiri kule, si unaona kuanzishwa. Of course mimi naamini ni match fitness, alikosa energy na watu wengi wameongea mengi. Mimi hapa kama Justin Kessy, hii nayo elimu nyingine natoa. Yaani mimi kama Pedro pale Zanzibar naanzisha Mudathiri. Huyo huyo ambaye nyinyi mnaongea kachoka saa hii anakosea.
Kwa nini? Unahitaji
Tangu mwezi wa kwanza umeanza sije kuulizwa swali zuri kama hilo. Yaani unataka ufafanuzi and this is it. Mudathiri ndo mchezaji kuanzia eneo la namba 6 ana muda mrefu zaidi Yanga kuliko mchezaji yoyote ukiondoa Faridi Musa. He knows each and every one there. His strength and weakness. Anajua faida yao na hasara zao.
Anajua wachezaji wengi pale Yanga.
Experience it's a key kwenye mechi za kimataifa. Hicho mnachokitaka nyinyi. Kati ya Damaro na Mudathiri, nani ambaye hayupo comfortable na ball kucheza cheza nao? Mudathiri. Ndio maana mpira haukai mguuni kwake. Sio issue zake kukaa nao mpira.
Akae na mali sana.
Ndio maana ile ilitaka kumpalia ile mechi ya kule Misri. Mudathiri bwana, leo sakanyoka. Leo sakanyoka. Waulize TP Mazembe lile goli lake lile alifungaga lile la nini? Ile ilikuwa sakanyoka. Waulize ile mechi ya ugenini walikuja wale Waarabu kule Zanzibar ambao walitoa assist ya long range pass pinpoint ambayo ikamkuta Dube akaenda kufunga ile mechi ya mwisho ya klabu bingwa. Walipata alama 3. Si Zanzibar walishinda Yanga 1-0?
Ya Farabati.
Ni FAR Rabat, eh? Yes. Yaani yeye anafikiria zaidi mpira uende kwa wenzie. Kwa hautakaa muda mrefu. Damaro ana ball handle, anataka drive kidogo aende huku wide arudi huku, anahangaika kati pale na kina Duke. Mudathiri sio issue zake.
Sema mambo yake.
Kwa mpira hautakaa muda mrefu mguuni kwake. Mpira muda wote unatakiwa uende kwa watu ambao ni hatari wakashambulie. Mudathiri atakuwa na faida Zanzibar. Naomba yani sijui kocha Pedro atashauriwa nini na uongozi wa juu, lakini naamini kocha Pedro hiki ninachokiongea atanielewa hapa. Yani wanahitajika watu ambao anamfahamu Pacome vilivyo kuliko Damaro anavyomfahamu Pacome. Anamfahamu Dube vilivyo kuliko mtu yoyote wa Yanga.
Alijua kabisa huyu nikiinua mpira na kwa spidi aliyokuwa nayo Dube.
Yaani Mudathiri ambao hawajui ni Okelo na Depu.
Anawajua kina Maxi, anamjua Duke Abuya akamkaribisha yeye kabla akajaingia kwenye system wakati yuko Aucho. Yani anajua kila kitu cha Yanga. Anajua mabeki wakati wanaanzisha vipi mipira. Anamjua Shabalala, anamjua Yao Kouassi, anamjua Israeli Mwenda. Yani anajua kila kitu cha Yanga saa hii. Ukianzia namba 6 kwenda mbele. Ondoa Mzize ambaye ni mgonjwa. Yeye ndo mkongwe. Faida Yes.
ya kwanza.
Home sweet home Zanzibar. Ile comfortability na confidence itakuwa ni hali ya juu. Na anafahamu ana deni.
Na pia yuko nyumbani.
Anafahamu ana deni kawakosea wana Yanga Misri. And we just need to know he is a big player. It's time for yeye ku bounce back. Unajua mtu kama Damaro anataka ku prove ana uwezo wa kuwa kwenye kikosi cha Yanga. It's different kwa mtu ambaye kashaonesha yeye ni kikosi cha kwanza cha Yanga. Yeye ndo mwenye dimba lake namba 8 mwaka wa 4 wenye mafanikio wa Yanga. We good? So kwangu mimi hapa kama naambiwa embu shauri ambao ushauri hewa. Of course Topugolie yule yule Djigui Diarra. Yao Kouassi Attohoula, it's time kwa yeye sasa kuanza kuaminiwa. Na nadhani nimeona match fitness imeingia. Shabalala acheze. Kwa nini Shabalala? Shabalala ana faida tatu. Boka ana faida moja kwenye timu ya Yanga. Atakachomzidi Boka Shabalala ni eneo la no, ana faida mbili. Ni eneo ambalo Yanga watashambuliwa mipira mirefu kwenye zile set pieces. Yeye ataongeza idadi ya watu mabeki warefu katika kusaidia kuokoa. Shabalala eneo hilo atakuwa ni unga vumbi, umeelewa, tope. Lakini faida yake yeye Boka atasaidia sababu ni mrefu, anaweza kupambana. Kuna mechi moja ilikuwa mpaka ikaonekana mechi na Simba kwamba penalty ile, mnaikumbuka gele? Alimuingia mtu ile kikili ana hizo Mkongo wana fighting spirit. Kwa hiyo eneo atamzidi nani? Shabalala kwenye set pieces wakishambuliwa. Na wakati wanashambulia kama timu inataka iondoke haraka, mtu afike mbele kule akaongeza idadi, yeye ana kasi zaidi. Ni maeneo mangapi nimeyataja? Mawili. Lakini kama Yanga watahitaji kutoka taratibu kwa pamoja, Shabalala no doubt he got his skills, right? Ana skills za kutosha mno. Hana papara. Calmness yake man to wakicheza 1v1 na mshambuliaji ambaye ni hatari, Shabalala anaweza kucheza man to man kwa sababu ni mwepesi, mdunchu, kwa hiyo yuko active. Hapa naeleweka. Hapa naongea zaidi tactical.
Sawa, hapo hapo kwa Shabalala, sababu nilikuwa nataka tu leo tutaka tupitishe kwenye engo tofauti tofauti. Kabla tujaenda kwenye engo ya Depu pamoja na Dube. Tuanze hapo kwa Shabalala. Kwa nini kocha anamprefer sana Boka badala ya Zimbwe Junior? Unahisi kwa nini? Yeah. Kwa nini kocha anamuona Boka ana effect kubwa sana kuliko Zimbwe?
Sawa. Football ya sasa ni ya kasi. Watu wanatakiwa wafike kwenye eneo, yani anamsaidia mwalimu kuto kutumia muda mrefu tufikeje mbele. Yani Boka yeye anatumia muda mchache sana kuhakikisha timu ishafika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni faida, ana kasi. Ni yani ndio wanasema ndio modern football. Wachezaji lazima uwe na kasi. Of course, yani kuna doubt kwenye hilo? Hapana.
Hamna doubt.
Na kama umecheza na timu ambayo inacheza inatumia zaidi strength yake kama Arsenal, yani timu ina mbinu kama za Arsenal, of course Boka utamtumia kwenye kona pale kusukumana, kuhakikisha mipira mirefu. Kwa hiyo nadhani umeelewa namaanisha nini. Football ya leo ina mbinu zaidi.